Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Esupatisho, esupatisho, esupatisho Enkai. Inchopoko yie esupatisho. Ore torekie lenkariak neitong'o eilata. Netiu nkerai ainei enaa nkaitubulu olorien. Nikishipa pookin tenebo kisis enkarna ino. Iyie omutan enkop abukoki enkare. Iyie opik iyara lenyenak enkare aiput. Nintobir anuki irbaat pookin. Nintanana enterit enkop tenkirujruj. Neeku emayianata tiatua inakop. Nikishipa pookin tenebo kisis enkarna ino.
Tutasoma mstari wa kwanza ni wa pili, lakini wa tisa tutashirikiana kwa pamoja katika siku hii ambayo ni ya hili tamasha fupi kwa ajili ya kwaya yetu ya upendo, lakini pia siku ya kumuinua Kristo na kumshukuru Mungu. Acha Zaburi ya 20 tutangulie, nami niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu kutoka mbinguni takatifu.
Hawa wanataja magari na hawa wa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
9, tusome pamoja. Bwana umuokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Amen. Hii ndio zaburi ambayo inatupa kibali kumtumikia Mungu. Na mimi niseme ya kwamba hakuna sadaka yako itakayosahaulika. Mungu halali wala hasinzii, anazikumbuka sadaka zetu. Bwana aibariki zaburi hii. Amen. Na ukitamani kujua habari za upendo, ukisoma habari za Paulo wa Korinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, utaona jinsi ambavyo ameorodhesha mambo mengi. Nijaposema kwa lugha za wanadamu, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Lakini pale mwisho mstari wa 13 anasema acha sasa idumu imani, tumaini na upendo. Akasema lililo kuu ni nini? Ni upendo. Upendo ndio umefanya Tanzania tukawepo jinsi tulivyo. Upendo ndio maana unatufanya tunakaa hapa makabila yote. Lakini nataka niseme Roho Mtakatifu kazi yake ni kutujenga katika upendo wa kupendana bila kuangalia kabila na rangi na dini tulizo nazo. Upendo wa Kristo. Kwa nini tunasema habari ya upendo wa Kristo? Yesu alikaa mbinguni na alipotazama duniani kaona wanadamu wamepotea. Akatafutwa mtu atakayetumwa aje kwetu sisi tulio na shingo ngumu, tunaabudu leo, kesho namkuta mtu anahangaika huko duniani. Akakosekana. Yesu akasema mimi hapa Bwana, nitume mimi. Na ndio maana tumesema Ebeneza Mungu wetu, hakika ni wewe tu, maana hatuna mwingine. Na Yesu akubali kuja duniani kama mwanadamu akakaa kwetu, pamoja na kufanyiwa dhihaka nyingi, lakini bado anatupenda. Ngoja niwaambie washarika mnaomsikiliza, kama kuna sadaka na jambo ambalo litatuingiza katika uzima wa milele ni mimi na wewe kuwapenda wale wasiotupenda, kuwapenda maadui zetu, hata ikibidi unakaa naye siti moja. Haleluya! Wakati waimbaji hawa walikuwa wanaimba hapa, wameimba hapa waimbaji wetu na yule rafiki yangu sasa sikujua majina, sasa sijui ndio anaitwa Yohana, sijui anaitwa huyu, sasa nimeshajua ndio anaitwa Paulo, yule mwingine sijui Yohana, sijui. Alipokuwa anaimba hapa tukaona mtoto mdogo ameimba hapo naye anacheza. Naomba nikuulize swali hivi, nikuulize, Kama si kwa sababu Yohana ameimba, tungempata mtoto angeweza kuimba? Lakini hawa wadogo wanatamani kututazama sisi tunafanya nini. Na ndio maana tunaogopa sana kama baba na mama wanakuwa ni baba na mama wanaogombana, watoto wanaiga. Lakini kama unakuwa ni mtu wa msalaba, ni mtu wa upendo, tunaacha kizazi cha upendo duniani. Haleluya, Bwana asifiwe. Mpigie Mungu makofi mengi mengi.
Metaa ore ilo kitejoki Enkai ashe amu olari lang ele lemayiani naa kidikidik Enkai ele ari metaa aimikintoki alau nkujit enaa naishoo Enkai. Metaa aomon pee king'as aitau, ore baadaye nikipuku naa taata yiok nikijo te maandamano naa ketoeni yiok osinkolio lang amu erikitoi apake mpekasin maa kake ena Enkai taata kirik naa lelo lewa kitupukunye yiok pee kisusu yiok irkulie tung'anak. Nasema shukurani tutatoa, lakini baadaye shukurani hiyo ya kwetu ya kumshukuru Mungu. Mungu ametukumbuka. Hata mifugo yetu ilikufa, hata mpaka kuku zilikufa, hakuna kitu kilichukua na amani. Sasa hata Mungu amekumbuka ile kazi yako ameifufua. Tunatoka na maandamano, tunaingia na wimbo wetu kwamba Mungu umetukumbuka, na mimi nimekuja na hii sadaka, ukumbuke familia yangu, ukumbuke na uzao wa tumbo langu na biashara ninayofanya. Kwa hiyo tuanze hii kwanza, baada ya hapo tutaendelea.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Naomba tuseme wote amen. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Basi acha wema wa Bwana uwatangulie na ututangulie.
Mlizotoa, na Mungu anasema hata kaa milele asahau. Katika ile Zaburi ya 20 anasema atazikumbuka sadaka zenu zote. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana awabarikie, awalinde. Bwana akawaangazie nuru za uso wake, awahurumie. Bwana awainulie uso wake na siku zote awape amani. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme maneno yale ya Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Kumbuka mifugo yao Mungu. Wakumbuke Mungu hata katika ndoa zao. Wakumbuke Mungu hata katika taabu wanazopita na magonjwa. Kumbuka Mungu amani, ukaseme neno moja la uponyaji. Asante Mungu, maana hautanyamaza. Utaenda kutenda yote kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba Mungu wa neema hata kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo. Asante maana tumeuona mkono wako. Kama sio Mungu ni nani angelisimama leo? Lakini kwa sababu ya neema yako na upendo ulio mkuu uliyetupenda Mungu, tumeuona mkono wako.
Toka kwenye mikataba ya shetani, toka kwenye mikataba ya shetani, toka kwenye mikataba ya shetani, toka kwenye mikataba ya shetani. Watu wa Mungu, naomba tutoke kwenye miungu, tumtumikie Mungu wetu kila siku. Tuachane na miungu, haitusaidii chochote. Tumche Bwana, ndiyo kimbilio letu. Tuachane na miungu kabisa, tumtegemee Mungu wetu Kristo. Mungu wetu anabakia kuwa Mungu milele na milele. Toka kwenye mikataba ya shetani, toka kwenye mikataba ya shetani, toka kwenye mikataba ya shetani, toka kwenye mikataba ya shetani.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukiyashinda ya dunia tutavalishwa taji.
Ore enkarna naaji Mwinjilisti Lea Matayo Kengele Mingi, nanu naitasheki tena sirit Emsuta Tembo ormutaa le Kiruani. Naa ekiata duo taata embae sidai naleng' naishoo yiok Enkai, nikietuo enkomom Enkai kijokito enashe tenkaraki etadamua yiok Enkai olosho le Maa, eishoo yiok enchan natii emayiani atua, netudamua yiok Enkai kira ilaramatak amu ore nkishu naatelekutua nikitadua ajo itapua Enkai. Nikijoki Enkai ashe metaa kietuo duo enkomom Enkai too masaa naishoo yiok Enkai ena olong' e taata, nikijoki Enkai ang' ashe. Kintoomonita pooki ng'ae ajoki tadamu ake enashe tenkai. Ore ina nitadamua, tadamu ake enashe tenkai. Tinyikaki Enkai oltung'ani pookin amu Enkai ake esarunoto ang'.